Ni kuhusu rafiki yangu moja ambaye pia chairman ametaja tulikuwa naye, Bwana Sonko. Na unajua sisi tumeumia sana. Mtu yote ambaye amesimama na deputy president. Mimi nilikuwa member wa budget committee huko bunge, nikang'olewa sababu mimi ni rafiki ya William Ruto. Nilikuwa vice chair wa kamati ya barabara. Huyu Kinyua kama angetaka barabara angekuja kwangu, lakini ole wangu nilitimuliwa sababu mimi ni rafiki ya William Ruto. Watu wengi huko, Susan Kihika, Murkomen walitimuliwa, na tuko na machungu sababu hata sisi ni binadamu. Lakini nataka kumwambia Sonko, machungu yasikufikishe kutaja kama ile maneno unaambia rais. Eh? Hata kama tuko na machungu, mambo mengine unaachia Mungu. Eh? Eh? Kwa sababu kama ile maneno Sonko alitaja jana, mimi niko na watoto, rais ako na watoto. Watoto kusikia ati rais ni mtu anaweza kuua mtu, hapo hapo watoto watafurahia kweli? Hata wachana na sisi wanasiasa. Ako na watoto, ako na bibi, ako na mamake. Mimi sioni kama ni haki. Sababu hata mimi huambiwa sijui uliwa nani nani, hakuna kitu inakuudhi kama kuwekelewa jina kama hilo, ati wewe unaweza kuua. Kwa hivyo mimi niwaambie Sonko, hata kama tuko na machungu, tafadhali tukue watu wa subira, watu wa kuvumilia, watu wa kunyenyekea. Na mimi sababu walisema sijui rais anaweza kuua nani, mimi Uhuru Kenyatta ambaye mimi namjua, hata inzi hawezi kuua. Ha? Niko na tofauti na vile anaendesha serikali yake. But of all the things you cannot call Uhuru Kenyatta a murderer. No. It is not right and it is not proper. Tunaweza kutofautiana. Unaweza kuwa na sera hii na hiyo ingine. Tuko na machungu, tulifukuzwa, tumefanyiwa dhambi mengi, lakini mambo ingine tunaachia Mungu, na hata kama tuko na tofauti ya kisiasa, tukue watu wa heshima. So na wale watu ambao wanaenda na Sonko akisema hiyo maneno, nataka kuambia kwamba ukiona Sonko sio mtu wa kupeleka mikutano, ni mtu wa kupeleka hospitali, sababu kuna kakitu unajua wengine wetu tuko na shock absorber. Tunaweza kuvumilia, lakini yeye kidogo nikimwangalia apelekwe hospitali kwanza, sio kupeleka umpatie microphone kwa siasa. Kwa hivyo hata wale watu wanampatia microphone wanakosea kuliko kupeleka mtu kama huyo hospitali. Mimi nikimshika Sonko nitampeleka pale Mathare aangaliwe vizuri, halafu apone, halafu arudi tukae tuendelee na maisha.